Bwana, huku Mandala, huku Kizinga. Ramovic aja na kauli bwana, ligi kuu yetu dhaifu. Unazungumza nini tukianza na Mandala?
Kwanza ni jambo la kusikitika, yaani tusikitike nchi nzima, tusifurahi. Na nikimwona mwana Yanga wowote anafurahi hili swala kwa kauli aliyotoa ule kocha wao bwana Saidi muuza kahawa, swala ili tamko lake alilolitoa kwamba si ligi yetu dhaifu, ni jambo la kusikitika, kwa sababu unaposema ligi dhaifu, kwa hiyo unaikosoa kwanza CAF. Hauna kosea.
Kweli.
CAF wametoka kutoa jana tuseme takwimu ya Afrika nzima, ligi yetu sisi nafasi ya 6 Afrika. Alafu leo hii wewe unakuja kusema ligi dhaifu. Tuangalie, je, Afrika kuna ligi ngapi? Afrika kuna ligi zaidi ya 40 50 na, si ndio? Katika ligi zote hizo Tanzania si ligi yetu ya 6. Alafu leo hii unainuka unakuja kusema ligi yetu sisi dhaifu. Kwa maneno yake haya kudhalilisha nchi. Maana sio ligi. Kwa maneno yake kudhalilisha nchi. Naiomba tena sio TFF. Hii TFF ikae pembeni. Serikali wachukue hatua ili swala. Yule bwana Saidi akamatwa, atie pingu, apelekwe sento kwa ajili ya mahojiano. Kwa sababu sisi tumetoa jasho letu mpaka leo hii ligi yetu ikawa ya 6. Alafu yeye kwa kukosa kwa uwezo wake mdogo wa ukocha, wa ufundi, aje atafute kichaka cha kujificha, aje azalilishe ligi yetu. Kwa sababu yule katafuta kichaka cha kujificha.
Kile ni kichaka tu.
Kichaka. Kile ni kichaka.
Sio kwamba anakuja na mbinu kwamba amekosa kupata, kwa maana kupata zile competition mechi ambazo zitamfanya yeye akafanye vitu bora kwenye michuano ya kimataifa.
No, tunaposema kichaka tuna maana. Hiyo Yanga anayefundisha yeye, msimu wa mwaka juzi ilicheza fainali shirikisho kutokea ligi gani hii ambayo anasema ligi dhaifu? Hiyo Yanga anayefundisha yeye msimu uliopita imetoka kucheza nini robo finali klabu bingwa ambayo ndani ya miaka 24 Yanga ikushiriki.
Ambayo yeye ameshindwa kuingia.
Nisikilize, ambaye yeye imetoka kwenye ligi gani hiyo anasema dhaifu? Huu msimu huu anashindwa kuipeleka Yanga robo finali, anatafuta kichaka anasema ligi dhaifu. Swali linakuja. Mwaka jana naenda robo finali Yanga. Kocha mkuu Gamondi anahitajika apate goli ngapi? Goli 4. Gamondi ana Chama kipindi hiko, ambayo Chama ndo mchezaji mkubwa kutoka Tanzania kwenye profile ya CAF. Hamna mtu anaobisha. Gamondi anaipeleka Yanga robo finali, Chama ana. Gamondi anaipeleka robo finali, anacheza na timu ambayo ina profile kubwa, ina ubingwa si mara 4. Si ndio? Gamondi huyo. Gamondi anaipeleka Yanga anahitajika apate goli 4. Anakuja Benjamin Mkapa, Gamondi anaipeleka Yanga, kina Kizinga wanasimama wanashangilia, anakuja kunywa juisi Makumbusho. Anakuja Saidi yule kama ndugu yake Tongwa muuza kahawa Makumbusho. Saidi yule, Saidi Tongwa. Magoli anamuita Saidi Tongwa. Si yule Saidi wa Yanga, kocha wa Yanga Saidi Tongwa. Yule Saidi Ramadhani Tongwa.
Mjerumani yule.
Yule huyo huyo. Anakuja Saidi hapa. Anaishika Yanga. Kwa yani hana uwezo, kwa udhaifu wake yeye anakuja kuipakazia ligi kuu. Yeye ndio dhaifu, sio ligi yetu, kwa sababu ukitaka kumuona dhaifu, makocha aliyomtangulia amepeleka Yanga robo. Yeye anakuja anahitajika apate goli hilo, goli hilo, ana Chama.
Moja tu. Au
Oya, yeye ni naweka sawa.
ehe.
Kizinga si yupo anasikiliza.
Yupo.
Na hata kujibu.
Aelewe kitu. Asikilize. Gamondi anaipeleka Yanga, anahitajika goli ngapi? 4. Anacheza na timu yenye profile kubwa, wala hana mchezaji mkubwa Chama. Ana. Wewe unacheza na timu dhaifu ambayo ukilinganisha level Mwarabu huyu na Mwarabu yule na Gamondi level tofauti. Unahitajika upate goli hilo moja tu. Na bado una Chama Mwamba Lusaka ambaye ndio mchezaji mwenye profile kubwa, ana goli 17. Unashindwa kuipeleka Yanga robo finali. Alafu kati ya yeye na ligi nani dhaifu?
Jibu sasa, tujibu.
Nahitaji tu majibu ya tuache usiasa. Hapa tuache usiasa.
Kizinga sasa. Kizinga.
Hamna usiasa hapo.
Nimeisifia Yanga, sikuisifia hapa. Kwa hiyo tuache usiasa. Kati yake yeye na ligi nani dhaifu?
Kizinga.
Kapteni Usinga.
Tupe mambo.
Mjadala mtamu. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Nimefurahi kuona huu mjadala na unaendelea katika maeneo mbalimbali. Nataka niwaambie kitu kimoja. Tunatakiwa kuwa na desturi ya kuheshimu maoni ya mtu. Maoni ya mtu sio sheria. Maoni ya mtu ni mtazamo wa mtu mwenyewe kutoka kwenye nafsi yake. Kwa mfano mimi hapa nilipo, huu nasema ni mfano.
Ukiniuliza mimi leo au aje mtu yeyote hapa ni mgeni amekuja katika ardhi hii ya Tanzania, akiuliza nani mbabe wa Yanga Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya Tanzania, akiuliza mbabe wa Yanga kwenye ligi ya Tanzania hii ni nani, katika msimu huu utasema mbabe wa Dar es Salaam Young Africans ni Tabora, sababu ndo kamfunga, sio? Umeelewa? Kwa hiyo sasa ni mtazamo na maoni ya mtu. Yeye amezungumza na hili wanalipindisha, amezungumza na ametaja baadhi ya nchi, ametembea katika nchi mbalimbali. Nasikitika kwamba waandishi hamjaliuliza hili. Yule amezunguka katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika, anakuambia kabisa kuna ligi ya South Africa pale ameishi, kuna ligi ya Tunisia, kuna ligi ya Misri, kuna ligi ya sehemu mbalimbali ametaja. Lakini katika ligi zote zilizozitaja, yeye amesema kwa namna ambavyo ameishi, ameona Tanzania ligi yetu sisi ni dhaifu. Udhaifu wake uko wapi? Amezungumza. Kwa hiyo yale ni maoni ambayo yeye ameyazungumza, na mimi binafsi naungana naye. Naungana naye. Sababu za mimi kuungana naye ni kitu kimoja. Udhaifu unasababishwa na sisi. Kwa nini tunasababishwa na sisi? Nataka niseme kitu kimoja. TFF walianzisha mpango kwa ajili ya kuvinusuru vilabu vyetu na kwa maslahi ya kuingiza pato katika TFF, si ndio? TFF nao wajipatie riski na vilabu vipate riski. Walianzisha kama baba wa mpira wetu kwa lengo la kuvisaidia vilabu vyetu. Akatafutwa mdhamini, akapatikana ambaye ni NBC. Katafutwa mdhamini mwenza wa NBC ambaye ni GSM. Vilabu vikakubali, klabu moja tu ikakataa ambao ni Simba Sports Club. Kama Simba ilikataa, ikaferisha dili la vilabu vyote ambavyo vilitakiwa vipate kujikimu. Sasa TFF kama baba wa mpira alikubali kuingia kwenye mfumo wa kumsikiliza Simba, dili likawa limekufa. Wewe ndo baba, wewe ndo kila kitu, wewe ndo unasimamia haki za timu zetu. Umetafuta mtu kwa lengo la faida na maslahi ya hivi vilabu. Wamejitokeza watu wachache, wamepinga, dili limekufa. Huo ni udhaifu namba moja ambao umeanzia wapi mpaka kwenda hapa. Tunakwenda upande wa pili, vilabu vyetu vya Tanzania.
Maana hapo maana yako ya kwamba kwanza kukosa udhamini wenza ambao udhamini wa watu wengi kwenye ligi.
Yani mtu anataka kuweka kuinvest kwenye ligi, halafu vilabu vinakubali, klabu moja inakuja kukataa, halafu TFF na bodi ya ligi wanakubali kuingia kwenye mfumo wa klabu moja. Huo ni udhaifu brother, lazima tukubali hilo la kwanza. Jambo la pili, kwenye engo yake yeye aliyoizungumzia ni baada ya kuona ni kiasi gani ligi yetu hii imekuwa ni ya vilabu viwili, Simba Yanga, Simba Yanga, tunapokezana kijiti, sio? Mara ya mwisho kusikia ubingwa umechukuliwa na timu nyingine tofauti, nakumbuka ilikuwa ni mwaka gani? Hamkumbuki. Ilikuwa ni mwaka 2014 ambapo amechukua Azam. Toka amechukua Azam, matajiri wa jiji, hakuna mtu yeyote aliyechukua. Kwamba unataka kuniambia wao wengine hawataki ubingwa? Sio kweli. Kwa hiyo kuna haja ya hivi vilabu vingine kubadilika. Leo hii unamuona Azam, lazima tuwe wa kweli. Azam anafanya usajili mkubwa. Azam ni kama mtoto mdogo tu anayeoga mjini aendi. Anasajili wachezaji wakubwa mno wenye profaili kubwa. Nilishtuka kumuona amechukua winga mmoja kutoka sijui Medeama sijui wapi Mali kule, kamleta yule winga. Mimi nilikuwa namuogopa dunia, winga ambaye nilikuwa najua atakuja kuwa tishio, lakini msimu umeisha, yuko wapi? Una winga Idinado, una winga watu wengi, wengi wachezaji wazuri, una Feitoto. Na ndio maana mimi nilisema Fei aondoke tu, hakuna sababu ya kukaa pale. Unashindwa kusimama kama Azam, timu ambayo mimi nilitegemea kuona Azam ataleta changamoto kwenye ligi, lakini mwisho wa siku anaishia wapi? Umeelewa? Uwekezaji mkubwa, lakini huo ndio udhaifu. Wekeza halafu njoo ufanye mabadiliko ili tuone ligi yetu imepanda kwa kiasi gani. Miaka yote unakuta ni Azam, ni Simba Yanga, Simba Yanga. Umeelewa? Simba Yanga. Na kitu kingine nataka niwaambie. Simba alicheza na Dodoma Jiji. Nakumbuka Simba akashinda goli moja la tabu mno. Simba ameshinda goli moja la tabu mno. Yanga anakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Pale pale Yanga anashinda goli 4, sio? Maneno yalikuwa mengi. Tuhuma anaangushiwa kocha. Kocha kwa nini alisema hivi na huku amesema hivi? Amefungwa goli 4 hajazungumza kitu chochote. Kwa nini wamemtumia golikipa ambaye ana muda mrefu hachezi? Unaingia kwenye mipango ya Dodoma Jiji. Wanaanza kusema Dodoma Jiji kwa sababu Anthony Mavunde ni miongoni mwa viongozi wa Dodoma Jiji, unasema tawi la Yanga. Huo ni udhaifu brother.
Pengine Kizinga watu.
Tulia kwanza nimalizie hapo. Simba umemfunga Dodoma Jiji goli moja.
Yanga amemfunga goli 4, unakuja kuzungumza unaukosea heshima mpira. Nataka nikuulize wewe, mara ya mwisho kumuona Simba amefungwa na Dodoma Jiji ni lini?
Muda umepita.
Simba alishawahi kufungwa na Dodoma Jiji?
Muda sana.
Hajawahi kufungwa. Kwa nini usikubali kwamba Dodoma Jiji ni dhaifu kuliko Simba, kwamba Simba na quality ya kufunga Dodoma Jiji? Kwa nini usikubali? Lazima tukubali. Simba na Yanga wanaleta quality players. Hawa wengine wako wapi? Ni udhaifu.
Pengine watu wakaenda mbali sana Kizinga wakasema kwa nini German Machine hakusema hiyo kauli mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate ya bao 5-0. Amekuja kusema hiyo kauli mara baada ya kwenda kucheza na MC Alger, wapinzani wagumu.
Hata mimi unaweza ukaniuliza kitu leo nikakujibu leo, na unanikuuliza wewe swali, ni nani aliyemfuata siku anacheza na hao watu akamuuliza swali kama hili? Hakuna aliyemfuata. Kwa hiyo swali linajibiwa, maelezo yanatoka wakati wenye uhitaji. Kwa ameulizwa juzi, kazungumza na imani aliulizwa, hakusema tu kwamba mtazamo wetu, ligi yetu unaionaje ukiwa wewe kama mgeni. Kwa hiyo amezungumza kama mgeni kwa namna ambavyo anaiona ligi yetu, na huku alikotoka amekompea na ligi zingine alikoziona huko. Kwa kila anachokizungumza yeye, sisi tumejazia madhaifu tuliyokuwa nayo. Lazima tukubali kwamba sisi kuna madhaifu ambayo tuko nayo, lazima tubadilike. Kwa mfano, ukiangalia kwa mfano kwenye ligi yetu na sisi wenyewe binafsi tuna madhaifu ambayo tuko nayo. Unaweza ukakuta leo hii kama kitendo kilichotokea juzi, mtu anaangalia mpira, amekata tiketi yake, anakwenda kutazama mpira, alafu anatokea mpuzi mmoja anampiga wakati anazungumza na media, na wakati ni kawaida yake kuona akizungumza kwenye vyombo vya habari. Hata alichokuwa anakizungumza hakina ubaya wowote, unatokea unampiga kofi. Sababu za wewe kumpiga ni zipi? Kwamba Yanga unaipenda sana kuliko sisi, umeumia sana. Anamsema Ally Kamwe yule pale, rafiki yangu Ally Kamwe yule pale anapita, wewe unakwenda kumpiga kibao. Ally Kamwe kwa busara alizokuwa nazo anakwenda, basi baba yake, endelea, endelea ndugu yangu, kama ni tatizo wewe unakwenda unampiga kofi. Haya ni madhaifu ambayo tuko nayo. Vumilia, ni nyakati hizi. Hawa Simba unaowaona sasa hivi wapo katika siku zao za kuweza kutusema sisi. Waacheni watuseme, waacheni watuzodoe. Ndio maana halisi ya utani wa Simba na Yanga. Tuko kwenye kipindi cha sisi kuzodolewa. Toka asubuhi watu karibia 30, 45, 50 elfu wamekuja hapa wananizodoa mimi. Na nimekubali kuzodolewa. Wengine mpaka wanafanya hivi, Kizinga wabovu nyinyi. Tuliwaambia injinia kawaingiza chaka, kawaleteni wakina Chama. Chama alisema nataka kuja kwenye timu ambayo nataka klabu bingwa. Kiko wapi? Hiyo ni mitazamo yenu. Wapo wengine wameenda mbali wanasema anatakiwa injinia aondoke tu awachie Yanga. Yanga hawamtaki. Nani kakwambia Yanga hatumtaki injinia? Akiondoka injinia na mimi naacha.
Akiondoka
Na mimi naondoka.
Young Africans.
Yanga unaenda wapi sasa?
Ndio. Akiondoka injinia kwamba ameamua kujiuzuru, akijiuzuru na mimi najiuzuru.
UBA TV, excellence is our signature.